Maombi mnaomba muendelee. Na niliwaambia be serious with intercessory. Na nikamwambia mfunge kula na kuomba. Iniona mukite wega. Mpaka mmetuleta international standard. Rucini kugeragia gwetha kanitha witũ ngawaga. Ngarigwo ona nigukiona gatatũ gukinya handũ njigue atĩrĩ na leo tuna mgeni askofu. Tondu kuona gatatũ ikwene. Kwaja tukirwo twende hivi. No ngũroraga maitho manyu ngona no mũramisi kĩgoco gĩacoka gĩoka. Praise the name of the Lord. Kama ni mara yako ya kwanza kuabudu JCM, hebu simama. It is your first time to worship with us. Haujawahi kuwa hapa. Nataka kanisa muangalie vile ambavyo tuna wageni wengi. Inua mikono yako, let us celebrate our visitors. Nasema let us celebrate our visitors. Na kama umesimama karibu na mgeni, stand up and do the necessary. Ndani ya nyumba ya Bwana kuna raha, ndani ya nyumba ya Bwana kuna vyote, ndani ya nyumba ya Bwana sitakosa kitu chema.
Ndani ya nyumba ya Bwana kuna raha,
Ndani ya nyumba ya Bwana kuna vyote, ndani ya nyumba ya Bwana sitakosa kitu. Ndani ya nyumba ya Bwana kuna raha, ndani ya nyumba ya Bwana kuna vyote, ndani ya nyumba ya Bwana sitakosa kitu chema.
Ndani ya nyumba ya Bwana
Kuna raha, ndani ya nyumba ya Bwana kuna vyote, ndani ya nyumba ya Bwana.
sitakosa kitu chema.
Let us once again appreciate our visitors in the name of Jesus Christ. Amen. Leo naona tuna wageni wengi, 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 wengi sana. Lakini katikati ya wageni wote, for now, mnikubalie tu niite Sam Gigs atusalimie. Sam Gigs, kimbia hapa haraka. Amen. Kwa makanisa yetu yote, lazima kanisa letu likuwe na kindong'o tu. Kindong'o tu. Kanisa zetu zote lazima zikuwe na kindong'o tu. Huyu anaitwa Sam Gigs. Ukienda kanisa letu la JCM Church UK London, huyu ndiye ndong'o wa huko. Na wakati nilitembea London, uliona ule mzee alikuwa hapa Sunday, Gatonye, wanafanya kazi na huyu. Na wakati wote nilikuwa London, hawa ndio walikuwa wanajua nitakula nini na nitakaa namna gani. Mpaka kunipeleka, Mpaka wakasema Bishop akiwa London lazima alale Hilton. Ndakwenda kimukaogo. Alafu huyu aka make sure wakiwa na Chris na Councillor Elizabeth, waka make sure nimeenda kuona mpira ya Arsenal kwa uwanja ya Arsenal. Kwa sababu huyu ni Muarsenali. Ninapoongea hivyo, I'm speaking about team za maana. I think after Arsenal, team ya maana kidogo ni Chelsea maybe. Alafu kutoka hapo atuongeleleage timu zingine. Timu iko kuanzia number 15, it cannot be this. Hiyo hizo ni timu zitangĩnyita hĩa cia kĩgongona. Sam ni mtu mzuri sana. Nataka usalimu. Na ni rafiki ya Jeff. Ako wapi Jeff?
Wako wapi?
Oh, ndio huyu. Ni rafiki ya Jeff sana. Salimia hawa watu. Amen.
Habari ya watu wa JCM. Habari? Okay, kwa majina yangu hivyo mmesikia naitwa Sam Giggs. Mambo ya pastor sijui naweza bishop sijui naweza mdescribe aje. Ile kitu naweza kumwambia is a blessed to many. Juu hatuwezi hesabika. Wakati ule alikuja Radan, alikuja akatuombea. Mimi nilimwambia mimi sijawahi pakwa mafuta. Mimi nikamwambia ile mafuta nishaipakwa, pengine ni ile tunapakagwa ya Alimis. Lakini alituambia go and become. Kutoka hapo mimi nimeona njia zangu zikifunguka. Juu kuna watu hawakuwa wananijua. Mimi nilitake hiyo opportunity, Bishop alikuja Radan, nikajaribu kujiuza mimi.
Nikauza jina yangu social media na nikajulikana. Na sasa vile mimi nilijulikana, kuna kampuni moja inaushanga mashamba inaitangwa Optiven. Walikuja wakani notice. Wakanipatia brand ambassador wa UK. Lakini niliwaambia juu walinijua through JCM. Mimi sitafanya kitu yoyote juu najua ile mambo wanafanyanga. Wanaendanga mahali pengine wanatafuta shamba. Lazima hata kabla wanipatie ile kitu wananipatia, lazima wa include JCM hapo ndani. Na nilikuja na jamaa is one of directors wa Optiven, atakuja akikubaliana kufanya na JCM, mimi nitaenda tukubaliane nao ile mambo wanataka. Asante. Na ako hapa. Naitwa James.
Oh. Ah, kuja. Unajua hapa anaweza salimiana hivyo uone nimepata kaploti.
Nilimwambia sita saini
Nikipata kaploti na unasikia Sam Gigs alimwambia sita sign kitu chochote mpaka ukubali ya kwamba mtafanya kazi na JCM.
na JCM. Yeah.
Sasa kuja utusalimie. Where is usingeniletea mkubwa wenu na ni rafiki yangu. Eh? Bas, ambia hawa watu hivyo ndio wanikubalie hawa ndio wananifungaga.
Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Asante sana Bishop kukanyanga madhabahu.
Karibu.
Asante sana pia Sam. Sam aliniambia leo hauwezi ukaenda kanisa yako, lazima ufike JCM. Na Bishop, nataka kuomba ile kiti pale, ile kiti itakuwa yangu.
Amen. Eni. Awo.
Kwa majina naitangwa James Proti, wenye wananijua kwa mtandao, na hudumu na kampuni ya Optiven, na tunapenda JCM sana.
Amen.
Na leo ni siku ya maana sana, tuko na event on 27th of June, na nilikuwa nimeambiwa na CEO nitafute Bishop mpaka nihakikishe nimempata. Sasa si nimejileta. Sasa utakujia title deed wapi?
Huko.
Haya, asanteni sana na mbarikiwe.
Bas. Sasa unasikia tarehe 27 June nitaendea title deed huko. Na hiyo shamba nikipewa nitapee shosho mmoja hapa. Amen. Simpigie Sam Gigs makofi mazuri na Mungu awabariki na msalimiane Optiven. Amen. God bless you. Wapigieni makofi tena. Amen. Sasa Sam Gigs alinitembeza huko. Huyu akaniweka kwa Mugithi. Mugithi inaenda 470 kilometers per hour. Na iko gorofa ya chini ya 4. Unaingia lift unaenda gorofa ya chini ya 4 tukiwa na Mofam. Tuliingia tukafikiria ni Mugithi kitu kama ya hapa. Kutoka hapa kwenda na mahali kama Nakuru mahali pa kwenda na 2.5 hours tulienda na 35 minutes. Tulisikia Mofam wetuite ni ekũrũgama ta thũngũ ũrĩa manyitaga cuma ndonire ikara thĩ atĩ hĩ. Mungu awabariki Sam Gigs. I have good memories about UK na najua ninarudi before mwezi wa 8, tutaonana maybe kama utakuwa umerudi. Praise the name of the Lord. Siku ya leo kabla tuendelee na ibada, ninataka kutangaza kifo. Praise the name of the Lord. Unajua niliona watu wakiuliza kwa nini Bishop haandiki Facebook yake ya kwamba mke wa our brother Njoroge Keyboard amefariki. Ningependa kueleza ya kwamba askofu ofisi yake si kama ya bloggers. Are we together? The office of a bishop is not a blogger. Na mimi huwezi kuniambia tondu cukura ya Nairobi ni yandika ni gukuitwo na niĩ nyandike. I cannot. I am a bishop. Na ni vizuri watu wajue kama kanisa lao lina mtaratara, hata letu linao. Na kanitha yanyu tio kanitha, itu ti kanitha. Na watu waheshimu makanisa yale mengine. Mke wa Njoroge alipumzika akipewa mtoto. Mtoto alikufia kwa tumbo. Na the reason into why sikuandika Facebook ni kwa sababu askofu Anafuata sheria. Siku iliyofuata kulikuwa na postmortem saa 7. Na huwezi kwenda kuannounce kitu ambacho kiko katika mikono ya serikali. Na niliannounce hicho kifo on Friday jioni baada ya kupokea results za postmortem. Kwa sababu mke wa Njoroge wakati mtoto alikuwa kwa tumbo na hakujua, alipasuka uterus. Yeye hakujua. Na alikuwa anasema tu anasikia uchungu, anasikia uchungu pande huu. Wakati hospitali walienda kumfanyia scan, wakapata mtoto amefariki kwa tumbo. Sitaki kuongeza sana kuhusu mambo ya hospitali, mimi ni bishop, si daktari. Lakini kabla watafute suluhisho la hiyo shida, presha ya mke wa Njoroge ikapanda, hata yeye tukamkosa. Na kwa hivyo tungependa kama kanisa kutoa rambirambi zetu kwa familia ya kina Maggie. Magdalene Jokimburu is our member number, kadi yake ni member number 057, kadi ya kanisa. Na yeye alijiandikisha kwa hili kanisa on 14th of September 2023. Na kwa hivyo our brother Njoroge wa Keyboard, nimekaa na Njoroge miaka 7 tangu nilipomchukua, na nyinyi mnajua ile kazi Njoroge amekuwa akifanya hapa. And of course hata kwa Kigosho mnasikia tu mnammiss, si ni ukweli? Na kwa hivyo ningependa kuomba kanisa lote tushirikiane wakati huu ili tumsaidie Njoroge. Are we together? Tusaidiane, tumshikilie na tutembee na yeye katika hii safari. Ni nzito. Na mnakumbuka Sunday wale walifika ibada ya kwanza, Roho alituambia tuombee, tusimame kinyume na roho ya sudden deaths. Na kwa hivyo siku ya mazishi nimepeana, tutampumzisha on Friday pale Juja Farm. Alafu siku ya Wednesday tutakuwa na memorial service yake hapa, na pia candle lighting itakuwa hapa on Wednesday kuanzia saa 8. Si mtakuja kushikilia Njoroge? Wakati huu ndio anawahitaji sana, kwa hivyo muje tumshikilie. Mikutano ilianza jana, and I want to thank akina Ndongo, akina Boni, akina Jeff, wale waliweza kwenda pale kwa mzee Charles. Mipango inaanza leo pale kwa Mama Ken hapa hii Tosha petrol station iko hapo, kwa hiyo hoteli yetu The Garage Hotel. Hapo ndio tutakuwa kuanzia leo, tuweze kutengeneza budget ya mazishi. Na pia kama utakuwa na kitu na hautapatikana during weekdays, kuja nayo on Wednesday. Tutakuwa na memorial service hapa na pia candle lighting. Kwa hivyo ninawaomba tena tusaidiane, tushikilie Njoroge wakati huu anatuhitaji, naye tumuombee Mungu ampanguze machozi, nao moyo wa Maggie upumzike heri. Semeni amen. Kwa hivyo hiyo nimetangaza kwa sababu lazima ningeitangaza. Nataka pia kuomba wamama, mtabaki baada ya ibada msemezane, sababu huyu ni mama wa, she was a member of Compassionate Women Council. Kwa hivyo Mama Ken, wamama mtabaki, you plan and organize mambo vile yatakaa, kwa sababu Maggie ni mshirika wetu na mnajua kujitolea kwake katika hii kazi ya Mungu. Amen. Let us appreciate Jesus. Amen. Si kuri thina kana gikeno ritwa riake no rigocagwo. Amen. Nataka sasa nishukuru watu wote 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 wale walienda Keno. Kama ulikuwa Keno, mkono juu. Nilikuwa naona mpaka tata ya Pastor Frank akidansia uguo no uhambe handu.
Alikuwa anadansia ndajiga kairitu kare ni kariku we. Alikuwa anadansia kwa mawe juu. Kwa balcony. Mungu awabariki kwa sababu ya kusimama na our brother Boni na sister yake wa Mjei. Na sasa leo sitatangaza kwenye tunaenda next, kwa sababu Friday tutakuwa na mazishi, kwa hivyo tumeondoa hiyo kwenda kufungua duka ya Boni the next branch. Niliwaambia tunafuatanisha hivyo. Already duka kama mbili ziko tayari, ni kwenda tu kufungua. Na wewe Boni, vile tulisema uchukue washirika wa hapa. Kwa hivyo nita announce hiyo duka ingine ya Boni tunaenda wapi Sunday, kwa sababu hata yeye amekubali. Friday tumpatie mke wa Njoroge hiyo heshima. Are we together? Amen. Si tu appreciate Boni kwa kazi nzuri anayofanya. Cha pili, Judges, simama. Simama Philip, daktari. Hawa watu wawili kujeni hapa. Hapa mbele, kujeni hapa. Nikiorama kakadira guthinja.